Tetesi za usajili zimeweza kuruhusu mpaka tumefikia kwa Jonathan Sowah. Huyu ni mwamba ambaye aliweza kuonesha makeke ndani ya msimu uliopita katika michuano ya kombe la klabu bingwa, ambapo klabu ya Medeama iliweza kumfikia na aliweza kufanya mambo mengi ambayo bila shaka wadau wakaona kabisa kwamba Jonathan Sowah anastahili kuweza kuchezea pia timu kubwa kama Simba na Yanga, na hatimaye kweli wadau na hata scouting area tayari imeshaonekana kabisa kwamba Jonathan Sowah, yani kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga, manake ilionekana watu walishaweza kupiga hodi na kutaka saini yake. Sema mwamba kwa msimu uliopita aliwachomolea kama vile ambavyo tuweza kuona kwa baadhi ya wachezaji ambao walionekana wakiimbwa sana na klabu ya Simba na klabu ya Yanga, lakini hatimaye wakaja wakachomolewa dakika za jioni. Hivyo kwa sasa hivi huenda ikawa ni wakati sahihi na wakati ambao unaweza ukaruhusu kwa Jonathan Sowah kuweza kufungua moyo wake na kuchezea katika klabu ya Simba Sport Club. Hizi ni tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea na wadau wengi pia wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, lakini ikiuhalisia katika safu ya ushambuliaji kumpata mtu kama Jonathan Sowah ambaye amekuwa na makeke mengi, yani kama huku unaendelea kubakia na Elie Mpanzu ambaye ndani ya muda mfupi ameonyesha kabisa kwamba yeye sio wa mchezo mchezo, hivyo kupata msaada zaidi tena katika dirisha dogo la usajili ambayo tayari liko full open, milango iko wazi, manake kuendelea kuongeza safu ya ushambuliaji kama Jonathan Sowah, manake unazidi kufanya klabu ya Simba iweze kuwa katika uimara zaidi. Maoni haya yameendelea kumfikia bwana mwekezaji Mohamed Dewji ambaye tayari pia ni moja ya sehemu ambayo anaamini na anaheshimu sana maoni ya mashabiki, wadau na pia wanachama pamoja pia na uongozi wa klabu ya Simba ambao tayari muonekana kuweza kuzungumzia mjadala wa mchezaji huyu Jonathan Sowah ambaye sasa hivi amekuwa ni midomoni mwa wadau, wananchi, lakini pia na hata viongozi kwa ujumla, kwa sababu ya ule bora alionao na hata kile ambacho aliweza kukionyesha na alisha kukionyesha ndani ya ardhi ya Tanzania pindi alipokuwa na timu yake ya Medeama ya Ghana ambayo ilifanya vizuri kwa uwezo wake, lakini hatimaye haikuweza kufikia hatua ya kuingia kwenye robo fainali za michuano ya klabu bingwa. Lakini kiuhalisia kwa mchezaji mmoja mmoja, yani ulikuwa huwezi kumwacha Jonathan Sowah kama mchezaji bora, kama mchezaji ambaye katika ardhi ya Tanzania, maanake ilikuwa ni swala la muda tu. Kwa hiyo sijajua kwa ewe msikilizaji, lakini pia na mdau mkubwa wa soka, vipi kuhusu juu na tetesi za usajili kumhusu Jonathan Sowah? Unaona ama unahisi ni sawa ama Simba watakuwa wameweza kuvurunda katika safu ya ushambuliaji? Na imani cha msingi tukutane kwenye comment, na hapo tutazidi kuangalia ni nini kifanyike, nini kiboreshwe na nini pia kiweze kutoka. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.